Nina swali.
Una swali? Nataka maswali magumu marahisi. Eh? Wewe unataka gumu, njoo.
Njoo hapa.
Njoo hapa. Yanga ipo kombe la shirikisho, si ndio? Imeshiriki mara ngapi hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, mwaka gani na mwaka gani?
Miaka ni mingi sana, ila mwaka juzi tulishiriki, mwaka jana tulishiriki, na mwaka huu ndio tunachukua kombe wenyewe.
Ndio.
Tulipambania muda mwingi mwaka huu, yani hawana cha kuongea.
Bwana huyu ana maelezo mengi sana, mjanja mjanja huyu.
Si shortcut, miaka si mengi.
Huyu mjanja mjanja huyu.
Kwani ni mjanja mjanja? Si nimejibu sahihi?
Umekosa.
Sijakosa. Wewe ndio unataka kunikoseza.
Mwaka gani na mwaka gani na mwaka gani?
Shirikisho nikizungumzia mwaka jana 2012, 22, 2023, itoshe tu hiyo miaka mingi. Yanga tunaijua baba kimataifa.
Sawa sawa sawa. Wewe umekosa.
Kazunguka mjanja mjanja sana huyu. Na kuna mtu anaweza kalijibu hilo swali?
Hivyo hili swali gumu sana.
Au tulibadilishe?
Ngoja niwaulize kuhusu swala la afya kwanza. Swali lako tuliweke.
Bila shaka wamemsikia kiongozi wa afya hapa alitueleza. Tunataka tujue kama kweli yale ambayo yameelezwa na mtaalamu wa afya yuko hapo Tanzania, kama atakuwa amepatia. Wape chuma hicho.
Ugonjwa wa kipindupindu una dalili gani? Dalili kuu mbili za kipindupindu ni zipi? Kama kweli tulikuwa tunamsikiliza huyu. Dada njoo.
Dada,
Njoo kwanza ujibu swali, uchukue jezi yako hapa. Dalili hizi za kipindupindu.
Dalili mbili za kipindupindu, ya kwanza ni kuharisha, ya pili ni kutapika.
Ya kwanza ni kuharisha na ya pili ni kutapika. Amepata. Kula chuma hicho. Kula jezi hiyo. Priva, niruhusu niulize swali la pili umalizie wewe. Hili swali linahusu Yanga. Mchezaji gani anavaa jezi namba 40 Yanga? Jezi hii hapa. Mchezaji anayevaa jezi namba 40. Unajua? Mike hii hapa.
Asante. Nasema mchezaji ambaye anavaa namba 40 hayupo.
ni kweli Yanga hamna mchezaji mwenye namba 40? Karibu mzee wangu. Mpe mic.
Clement Mzize.
Safi sana. Ufafanuzi kidogo. Mzize anavaa jezi namba 49 kwenye ligi, kwenye mashindano ya kimataifa anavaa jezi namba 40. Na kuvuruga hata kwa
Hali yako?
Nzuri.
Mkapa huwezi kwenda.
Mzima?
Nzima.
Sasa niambie njia tatu za kujikinga na magonjwa ya mlipuko
Umepata zawadi ya jezi. Mfanye hivi watu waone, fanya. Hivi jezi. Umefurahi?
Nimefurahi.
ikiwemo kipindupindu.
Umejibu swali gani ukapata hii?
Njia tatu zimeelezwa na mtaalamu hapa.
Dalili za ugonjwa wa kipindupindu mbili ni dalili zipi?
Ili usipate kipindupindu na magonjwa mengine ya mlipuko,
Kuharisha ya kwanza, ya pili kutapika.
Hii jezi uliopewa ni hii pia ni hamasa kuelekea mchezo dhidi ya Marumo Gallants tarehe 10 kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
unapaswa kufanya nini na nini na nini? Karibu.
Unaona mnakwenda kumaliza na ushindi kwenye mchezo huu?
Mapema tu. Sisi tunamaliza hapa hapa Afrika Kusini tunaenda kutembea.
Na kule kwa Madiba mnaenda kutalii.
Tunaenda kutembea tu kutalii. Lakini kazi tunamaliza 2-0 zinatosha kabisa.
Mnawapiga ngapi hapo? 2-2. Umeziona wapi mbili?
Sisi timu yetu tunaiamini wachezaji. Yaani tatizo la ushindi wa Yanga au wananchi umeanzia kwa mashabiki, wanachama mpaka viongozi, yaani watu wameshirikiana.
Kwenye tawi lenu hapa kuna idadi kubwa ya jinsia ya kike ama ya kiume?
Kiufupi tuwe wasafi, si ndio?
Kwenye tawi letu tuko 50-50 sisi.
Hapa nyewe mama hapa mnapenda mpira.
Hatuna baya kwenye kipengele hicho. Hasa sisi tangu saa 3 asubuhi tumeambiwa ndio viongozi watafika, lakini tuko tangu saa 3 mpaka saa hizi ndio wamefika. Jinsi gani? Tunasubiri tu sisi.
Mamangu hongera, hii kaitinge hii. Mimi siku ya mechi nitakutafuta pale.
Haina shida. Yaani mapema tiketi iko ndani. Nishakata.
Hata unanidanganya.
Siwezi nikudanganye. 3000 nishinde. Sio kweli.
Asante.
Haya.
Kwema.
Salama tu.
Kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Heri.
Safi, tunamshukuru Mungu.
Umepata jezi, fanya hivyo wananchi waone wa Tanzania. Umepata zawadi ya jezi kwenye swali ambalo limeulizwa. Nataka kufahamu uliulizwa swali gani na umejibu nini?
Niliulizwa mchezaji gani Yanga anavaa namba 40.
Ukamtaja nani?
Clement Mzize.
Kuna ambao walishindwa hapo, wanasema jezi namba 40 Yanga haipo.
Hamna, hamna. Alisema kuna mmoja alisema hamna. Mimi namjua Mzize anavaa namba 40 kwenye mashindano ya kimataifa, 49 anavaa kwenye ligi ya Tanzania ya nini NBC.
Unamtegemea Mzize kufunga goli siku ya mchezo dhidi ya Marumo?
Unasema?
Unamtegemea Mzize kufunga goli siku ya mchezo dhidi ya Marumo Gallants?
Kama atapata nafasi atafunga goli.
Hongera sana kwa zawadi na pia tukutane Taifa uivae.
Kama kawaida. Na tiketi na mpango kwenda kwa tiketi leo jioni nitakata tiketi.
Ngapi mnashinda?
Tunashinda goli 3. 3-0.
Asante sana.
Haya bana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.